Kujia kutoka bustani ya Uhuru Park ambapo mashirika ya jamii yameanza kuandaa maandamano hapa kupinga zimwi la ufisadi ambao umeweza kushuhudiwa huku nchini, wakisema kwamba wamechoshwa na hatua kwamba kila siku pesa za umma zinaibiwa. Ukiangalia mpiga picha wangu tu akiangalia kwamba ndivyo hali ilivyo katika eneo hili, kwamba wanalalamikia madai ya kukithiri ufisadi katika sekta ya umma nchini. Basi kikao ama mkutano huu unaongozwa na mashirika tofauti ya kijamii ambayo anamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuchukua hatua madhubuti kumaliza jinamizi la ufisadi nchini. Hata hivyo, tumeweza kuongea na baadhi yao kusema kwamba iwapo rais aweze kuchukua hatua dhidi ya ufisadi nchini, basi aweze kujiuzulu kwa njia moja au nyingine, kwamba tayari Wakenya wameweza kuchoshwa na hatua kwamba kila siku pesa za umma zinaibiwa, mabilioni za pesa. Tuweza kuongea na mmoja wa mtetezi mmoja wa haki za kibinadamu akisema kwamba ukienda katika mahospitali za umma hakuna vifaa vya hospitali, barabara, miundombinu, hakuna kitu ambacho kinaendelea humu nchini. Lakini kila siku ukiangalia katika runinga zetu utaangalia kwamba kila siku kuna mabilioni za pesa zimeweza kuibwa. Mmoja pia aliweza kuibua swala kuhusiana na hii pesa za nyumba ambazo wafanyikazi wa umma watakuwa wanatozwa asilimia 1.5, kwamba wanasema kwamba pesa hizo zitatolewa, lakini Wakenya wote watafaidi, kwamba kwa njia moja au nyingine itakuwa ni ufisadi. Wanasema wamechoshwa kwa njia moja au hatua nyingine. Kwa sasa OCS wa eneo la ama OCS wa Central Samuel Kericha alikuwa hapa na ameweza kuambia watu hawa kwamba waweze kufanyia maandamano yao na wasiweze kupeleka katikati mwa jiji. Tutakuwa tunafuatilia tukio hili la hapa, tutakuwa tunakuletea katika habari zetu za mwendo wa saa 7, saa 1 na saa 3 tuweze kujua kipi kinajiri.